Once again, ile time ya mastori kutoka YouTube channel yako ya Plant Media, of course, ikiwa kwa uhakika zaidi umesubscribe pamoja na kugonga kengele. Bana, mziki wa Bongo Flava umeendelea kupanua matawi yake na tunazungumzia katika collab ambazo wanamziki wanakuwa wakizifanya. Sasa mwanamziki Davido kutokea Nigeria kwa mara nyingine tena ameweza kubariki mziki wa Bongo Flava, na hii ni kwa kushirikiana na mwanamziki mwingine kupitia hapa Tanzania. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanamuziki Dayna Nyange, ambako amepost picha yake anaonekana na mwanamuziki Davido na kuambatanisha caption ambayo inasema #Elo, kwani kuna habari gani huko? Akaleka kalama akakulizwa akaandika #28 May save the date, yani kwamba 28 May huenda ndio ikawa siku ambayo atachia kazi yake ambayo amefanya na mwanamuziki Davido. Kwa hiyo kiuhakika zaidi ni kwamba baada ya Diamond Platnumz huenda basi mwingine ni Nyange ambaye anaweza akafuatia kufanya kazi pamoja na Davido, ile ambayo kiuhakika zaidi itakuwa imeonekana. Wengi tumesikia wanakuwa na collab na Davido hapa kati, lakini collab zao hazijatoka. Kwa hiyo kwa upande wa Dayna Nyange ameamua kurudi tena kimziki vizuri zaidi, na kwa wakati huu amerudi na nguvu kubwa zaidi kwa kuweza kushirikiana na legend wa kimziki ambaye anafanya vizuri sana kwenye mabeats ya Afrobeat. Sasa kiuhakika zaidi tunaamini kwamba hii itakuwa ni moja ya mafanikio makubwa sana ambayo ameweza kuyapata Dayna Nyange, lakini vile mafanikio makubwa ambayo vile ameweza kurudisha mwanamuziki huyu Davido, ikiwa kama mashabiki zake kupitia Afrika Mashariki wengi zaidi huenda watahamasika tena kurudisha ile nguvu ya kumshabikia baada ya kolabo hii ambayo ameifanya pamoja na Dayna Nyange. Bana, katika hii kolabo ambayo inakuwa ikipatikana kwenye EP mpya ambayo itatoka siku ya 28 ya mwezi wa 5 2021, ikiwa kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo Elo ndo jina jipya la EP ya mwanamuziki Dayna Nyange, ambako humo ndani kiuhakika ameweza kushirikishwa mwanamuziki Davido. Davido mwana kwa Tanzania kwa mwaka 2021 huenda akawa ameamua tu kubariki kwa mzee Nyange. Of course Diamond Platnumz ambaye vile vile amefanya kazi na Davido kwa hakika zaidi ambayo itakuja kusikika kupitia albamu yake ambayo inatarajia kutoka mwaka huu. Lakini vile tayari kwenye EP hii ya Dayna Nyange, mashabiki wameonekana kuwa na hamasa kubwa zaidi ya kutamani kusikia kile ambacho kitatokea baina ya chemistry ya wanamuziki hawa wawili, ikiwa tunafahamu kabisa kwamba Davido ni mwanamuziki mkubwa sana, Dayna ana kipaji kikubwa sana ambacho amekuwa akifanya, japo kwa muda mrefu sana amekuwa kimya. Huenda coming back yake ndio kitu ambacho tutakiweza kukiona kutokana na collab hii, na hata inaaminika katika EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Elo, basi huenda collab ambayo amefanya na Davido ndio itakuwa ni collab ambayo ni kubwa zaidi. Sasa kwa alichokifanya Dayna Nyange, yani kama kuonyesha kwamba kuna uwezo mkubwa zaidi wa mwanamuziki ukiwa na jitihada kuweza kufanya kazi na mwanamuziki ambaye ni mkubwa zaidi. Davido ni miongoni mwa wanamuziki wakubwa sana kupitia barani Afrika. Heshima yake ni kubwa zaidi, amekuwa na mwanamuziki ambaye ameshirikiana na wanamuziki wengi sana nje kabisa ya bara la Afrika. Kwa hiyo uzito wa Davido ilikuwa ni ugumu kidogo hata kwa mashabiki kuamini kwamba Dayna Nyange anaweza akashirikiana na mwanamuziki kama huyu, lakini of course tayari kimeonekana kwamba kinawezekana, kwamba Afrika ni kitu kimoja na wanamuziki wa Afrika wamekuwa wakisapotiana vizuri zaidi. Bado haijafahamika ukaribu wa Dayna pamoja na Davido ulikujaje kujaje, kizingatia hapa kati Dayna hajatoa kazi nyingi sana ambazo huenda labda zilienda viral, lakini vile hata kuonekana tu Dayna Nyange ameweza kuonekana na ukaribu na Davido, yani ni kitu ambacho bado kimeweza kuleta maswali mengi sana, japo inaaminika zaidi kwamba kuna baadhi ya kazi ambazo Dayna alishazifanya hapo awali ambazo zilikuwa ni nzuri zaidi, huenda ikawa ni moja ya kigezo cha kumvutia zaidi Davido hata kukubali kufanya kazi pamoja na mwanamuziki huyu Dayna Nyange kutokea hapa Tanzania. Bana, moja ya comment ambazo zimeendelea kushine kupitia ukurasa wa Instagram wa Dayna Nyange baada ya kuposti picha ambayo anaonekana akiwa na Davido moja kwa moja, na ikiwa kwa uhakika zaidi kwamba kuna kitu tayari kimeshafanyika. Kilichobaki tu ni kusikilizia siku hii 28 ya mwezi wa 5 ambako rasmi kabisa kazi yao pamoja itaweza kutoka. Kumekuwa na wigo la wanamuziki wa kike ambao wanakuja na kupotea, lakini of course kuna wale ambao wanakaa na Dayna miongoni mwa legend wa kimuziki ambao wamekuwa wakidumu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kama legend kuona anafanya kitu kama hichi kimekuwa ni kitu kizuri sana, ambako nimeona comment ya Malkia Karen hapa amecomment vimoto kufurahia kile ambacho amekifanya. Official Nandy vile vile amecomment vimoto kufurahia kile ambacho Dayna Nyange amekifanya. Kwa hiyo kwa hakika zidi kwamba hata wanamuziki wa kike wa Tanzania wame appreciate kile ambacho Dayna amekuwa akikifanya. Kwa hiyo hii ni full set ambayo inaonyesha Kabisa kwamba tuna muziki wa kike wamepokea kile ambacho kinakuja kutarajiwa kutoka kwenye EP hiyo ya Ella, ikiwa mashabiki vile wamekuwa na hamasa kubwa zaidi, na inaaminika sana kwamba huenda labda kwa Dayna kama alipoteza jina lake hapa kati, jina lake linarudi kwa nguvu kubwa zaidi kutokana na aina ya promotion ambayo amefanya kuanzia mwanzo ambako amekuwa akionekana akiwa studio, vile ambavyo alikuwa anaonekana akiwa pamoja na Davido mpaka sasa hii ambako inaonekana moja kwa moja tayari ishi yake pamoja na mwanamuziki Davido imeshakamilika. Kwa hiyo ni mkao kula na kusikilizia nini ambacho kitaweza kutokea baina ya kolabo yao watu wawili. Je, itakuwa ni kolabo ambayo itafanya vizuri zaidi kuliko kile ambacho tulikiona kwa mara ya kwanza Davido alivyoamua kumbless Mtanzania kupitia ngoma Number One Remix ambayo alishirikiana na mwanamuziki Diamond Platnumz, na ikiwa kupitia Davido pamoja na Diamond kwenye chemistry ambayo walifanya kwa pamoja iliweza kuzalisha vitu vingi sana. Tuliona tuzo ambazo Diamond aliweza kuzipata, tuliona nafasi ambayo Diamond aliweza kufunguliwa katika mziki. Kwa hiyo hata kwa Dayna tunakuwa tukiangalia kitu hicho hicho kwamba huenda Dayna collab yake pamoja na Davido inaweza ikawa tayari imemfungulia nafasi hata ya kufanya kazi na wanamuziki wengine nje kabisa ya bara la Afrika, ama vile wanamuziki wengine kutokea huko huko Nigeria. Kwa hiyo inawezekana hii ni moja surprise ambayo ameanzia nayo, lakini kutakuwa na vingi zaidi kutokana tu na ile chemistry ya kukutana na Davido na kuweza kupata connection mbalimbali. Tukizungumzia moja nafasi ya kutafuta fursa zaidi kimziki, hii vile vile imekuwa ni kitu ambacho kinahisiwa zaidi kwamba mwanamuziki Dayna Nyange alichokifanya ni moja fursa. Kwa hiyo kiuhakika zaidi kwamba hatatoka tu na collab na Davido, vile vile atatoka na collab na wanamuziki wengine wengi zaidi ambao wako karibu na Davido ama ambao Davido alishawahi kufanya nao kazi. Na kwa mwaka 2021 kutokana na hii coming back, Dayna Nyange kiuhakika atakuwa ni mwanamuziki wa hapa Tanzania ambaye ataweza kutikisa kinoma sana ndani ya 2021. Ukiangalia katika muziki wa Bongo Flava kidogo, kwa upande wa wanamuziki wa kiume kumekuwa na kazi nyingi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana. Tumeona kuna Attitude, kuna Wa ambazo zimekuwa zikitikisa. Sasa tunahitaji ile nguvu ambayo tunaiona ama lile vibe ambalo waga linapatikana katika wanamuziki wa kike vile kuweza kuiona ikiwa kwa wanamuziki wa ikiwa lile vibe ambayo tumezoea kuliona kwa wanamuziki wa kiume, basi very soon tutaanza kuliona vile vile kwa wanamuziki wa kike kama hichi ambacho Dayna amekuwa anakifanya. Na ukiangalia media zimekuwa zikisupport, kwa upande mwingine ni kuonyesha kwamba wamekuwa wakiappreciate kile ambacho mwanamuziki wetu kwa hapa Tanzania anakuwa akifanya na kuonyesha kwamba nguvu ikionekana basi vile tunakuwa tukionyesha kusupport. Kwa sasa hivi tumeona wanamuziki wengi sana wamechangamka. Nandy amekuja na collab na Koffi Olomide. Hivi sasa tunaona kile ambacho Dayna Nyange anakuwa anakifanya ikiwa kama legend wa kimuziki, ni kama anarudisha heshima yake tena katika kitu ambacho amekuwa akifanya. Na isitoshe kwa sasa hivi wanamuziki wengi sana wameegemea kwenye namna zima ya muziki ambao kwa full set nikizungumzia EP. Kwa hiyo hii collab kati yake pamoja na Davido itakuwa haijabeba tu ngoma moja, kivile itakuwa imebeba EP nzima kiujumla, kwamba itakuwa ni EP ambayo tayari imewekwa expose kwenye kusikilizwa na watu wengi sana kabla hata kuweza kutambulishwa kintali, itakuwa ni moja EP ambayo imefanya vizuri sana. Kwa hiyo ni moja ya maujanja ambayo Dayna ameweza kuyafanya katika coming back yake katika muziki, lakini kitu tunaamini zaidi katika kolabo hii ambayo ameifanya pamoja na mwanamuziki huyu Davido kutokea huko Nigeria. Kama nilivyoelezea hapo awali, Davido amekuwa ni mwanamuziki mkubwa sana ambao huenda kuna wengi wanatamani kufanya naye kazi, lakini mpaka sasa kiuhakika ni wasanii wawili tu ambao tayari wameweza kufanya kazi na Davido. Lakini ukiangalia Davido huenda kwa mwaka 2021 ameamua kubless sana wanamuziki kupitia Afrika Mashariki. Kuna collab ambayo inahisiwa kati ya Davido pamoja na Country Boy, Davido pamoja na Ibra wa Konde Gang, Davido pamoja na Harmonize vile kupitia albamu yake hii ya High School. Kwa hiyo ni mwaka ambao tutakuwa tukiona kazi nyingi sana za hapa Tanzania zikiwa zimeshirikiana na legend wa muziki kutokea huko Nigeria. Ikiwa ni moja ya blessing kwa sababu ni kuendelea kufanya muziki wetu kufika miles ndefu zaidi. Lakini kwa upande wa Dayna ndiko ambako tunakuwa tukikitazamia sasa hivi kwamba kazi ambayo amefanya pamoja na Davido kuwa ni kazi ambayo itamrudisha vizuri zile, kivile itakuwa hata imehamasisha. Na kwa upande huu ni kama Dayna atakuwa ni mwanamuziki wa kwanza wa kike kutokea Afrika Mashariki ambaye atakuwa ameshirikiana na Davido. Kwa hiyo unaweza kuona Women Power imeendelea kuwa ni moja ya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo vile tunahitaji kama ni kolabo ya Kiafrika Mashariki kwa sababu ni kolabo kubwa zaidi, ikiwa Dayna ameamua kufanya nguvu kubwa zaidi na mwanamuziki kama tayari kwa kuangalia tu kwamba ameweza kuwekeza mpaka kufanya kazi na Davido, basi tunaamini hata kwenye upande wa video vile itakuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hapa tunaangalia kwenye ukubwa wa jina la msanii ambaye ameshirikiana naye, kitu ambacho atakifanya kwa sababu ya jina la mwanamuziki ambaye ameshirikiana naye, na vile vile impact Ambayo itatokea ni matokeo ambayo yatatokea kwenye kazi ya pamoja baina ya Dayna pamoja na Davido, kutokana kwamba wote ni wanamuziki ambao wanaona vizuri sana, ni wanamuziki ambao wanakuwa wakipendwa, na kwa upande wa Dayna ni kama mashabiki zake walikuwa wamemiss. Kwa hiyo hii coming back yake inakuwa ikisikilizika zaidi kuwa ni kitu ambacho kitaenda kufanya vizuri zaidi tofauti na vile ambavyo alikuwa akifanya hapo awali. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake Instagram, hicho ndicho ambacho amekiandika kuulizia kuna habari gani na kuweza kuweka hapo to save the date siku hiyo ya tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2021, ikiwa zimesalia kama siku tatu tu kuweza kufikia hiyo siku ambayo huenda ataweza kuzindua EP yake ama vile ataweza kuiachilia kazi ambayo ameifanya kwa pamoja na mwanamuziki Davido. Unahisi kitu gani ambacho kitatokea cha tofauti zaidi? Unaweza kudondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako.